Karibuni nyinyi nyote, leo ni siku kuu ya Mtume Petro na Mtume Paulo. Hebu tusikie neno la Mungu. Tuanze. Somo katika Kutoka barua kwa Wagalatia sura ya kwanza mstari 15 na sura ya pili mstari wa 5. Nasema, lakini mwenye kuniteua tangu tumboni mwa mama yangu na kuita kwa neema yake, mbali waliona kwamba mimi nimekabidhiwa Injili kwa wasiotahiriwa kama Petro alivyokabidhiwa kwa waliotahiriwa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Hapa tunaona wito wa Mtakatifu Paulo. Anatambua kwa wito ambao anao ni kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba Paulo mwanzo kabla ya Mungu kumuita aliishi maisha mabaya na kuwatesa Wakristo, lakini tunaona Mungu anataka kudhihirisha ukuu na utukufu wake kupitia huyu Paulo ambaye alitambulika kwa mbaya, kwa kumchagua aeneze Injili kwa watu wasiomjua Mungu. Sasa tunaona wale watu ambao walikuwa wanapata habari za Paulo wanamtukuza Mungu kwa kubadilika kwake. Tunaona Mungu angalii mambo ya nje kama sisi wanadamu tunavyoona, lakini yeye anaangalia moyo wa mtu. Paulo anakuwa mhubiri mjasiri wa Kristo bila kuangalia nyuma. Ndiyo maana yeye anakuwa mtume kwa watu wa mataifa mengine na Petro anakuwa mtume kwa Wayahudi. Leo ni siku kuu ya hawa mitume wawili. Tuombe Mwenyezi Mungu kupitia hawa mitume ambao ni nguzo kwa kanisa. Asanteni.